Vile vile aliyekuwa jaji mkuu David Maraga anaongoza jopo kazi la kuweza kutathmini maslahi ya maafisa wa polisi siku hii ya leo. Kama ninavyofahamu, Evans Asiba, ni kwamba ana kikao ambacho kinajumuisha wadau tofauti tofauti, miongoni mwao mratibu wa Bonde la Ufa, anazungumzia kamanda wa kaunti na pia vile vile gavana Susan Kihika. Kikao kimeng'oa nanga au bado ndo wanajipanga, na ni yapi ambayo yanatazamiwa kupewa kipaumbele katika siku hii ya leo?
Naam, Rashid, uliosema ni hakika kwamba hii leo aliyekuwa jaji mkuu huyo mstaafu Maraga atakuwa mgeni katika kaunti ya Nakuru. Lengo likiwa kuangalia masuala ya maafisa usalama, ikibainika kwamba yeye ndiye kile mwenyekiti wa kamati hiyo ya jopo kazi hilo lililoundwa na rais kuhakikisha kwamba pengine wameshughulikia masuala ya maafisa usalama. Lakini tulipo ni katika afisi ya naibu kamishna wa kaunti hii ndogo ya Nakuru Magharibi, Bwana Simiyu Were atakuwa akituambia pengine ni lipi tunatarajia, ikijulikana kwamba pengine atakuwa akifika katika afisi hizi dakika chache tokea sasa hivi. Ilikuwa ingie mwendo wa saa 4:30 lakini bado hajawasili. Lakini ukiangalia ni kwamba dakika chache zilizopita, moja kwa moja acha tuzungumze naye tuambie pengine ni lipi linalotakalo kwa tukitarajia katika siku hii ya leo, ikibainika kwamba punde tu atakapokuwa akikamilisha kikao cha hapa hivi na naibu kamishna atakuwa akielekea katika afisi za gavana kaunti hii, kisha baadaye awe na vikao vingine. Lakini ukianza kwa kujitambulisha, pengine njoo usomie tu hapa hivi, tuambie hii leo tutarajie nini? Tunajua kwamba huyu aliyekuwa jaji mkuu katika taifa hili la Kenya, Bwana Maraga leo yuko Nakuru akiangalia tu pengine maslahi ya maafisa wa usalama. Tutarajie mpangilio wake ni vipi hii leo?
Kwa majina naitwa Were Simiyu, Senior Deputy County Commissioner Nakuru East, na sasa nasimamia County Commissioner Bwana Gilbert Kitiyo ambayo hayuko. Leo tunatarajia task force ya polisi ikiongozwa na Mheshimiwa Maraga atakuja hapa mnamo saa 4:30. Atakuwa nasi kwa courtesy call katika ofisi ya County Commissioner. Baada ya hapo ataenda kutembelea governor wa jimbo hili la Nakuru, courtesy call pia, na baada ya hapo ataenda Women Prison ambapo pia ataangalia maslahi ya polisi upande huo. Kutoka pale atakuja Central Police Station angalie polisi wetu vile wanafanya kazi hapo na maslahi yao, na baadaye ataenda AP line ambapo pia ata inspect hiyo AP line.
Hebu pengine hapa awali tuliona kwamba pia leo anafaa zuru maeneo ya Naivasha, pengine ni lipi linalompeleka kule, na vile vile ni vikao au ni kikao kitakachochukua hii leo na kesho, kesho pengine mchana kutwa, ni lipi tutarajie katika vikao hivi?
Leo task force itakuwa tu ni kuangalia vile askari wanaishi na vile maslahi yao wanavyoshughulikiwa katika sehemu ya Naivasha, Nakuru na jimbo lote la Nakuru. Lakini hapo kesho tutakuwa na kikao ambacho kitajumuisha wananchi na wale wote ambao washikadau wote ambao watatoa maoni yao. Kwa hivyo kesho nzima watakuwa hapa kuwasikiza wale watakaokuwa na maoni kwa juu ya kuboresha idara yetu ya polisi na maslahi yao.
Ukisema kwamba pengine kikao cha kesho kitawaleta pamoja kutoa maoni, ni maoni kutoka kwa maafisa wa usalama peke yao au hadi niseme kwa wakazi wa Nakuru pia watapata nafasi la kuzungumza moja kwa moja?
Washikadau wote watakaribishwa, wananchi, kila aina ya mtu ambaye ako na maoni ya kupeana kwa hiyo task force anakaribishwa. Kikao kitakuwa kwa plenary hall ya RC. Kwa hivyo kila mtu anakaribishwa kutoa maoni yake, sio polisi peke yao, sio idara za usalama peke yao, lakini kwa wananchi wote wa Nakuru ambao wako na maoni vile tunaweza boresha maslahi ya polisi wetu wanakaribishwa. Asante.
Haya basi, mliomsikia huyo ni naibu kamishna katika eneo bunge hili la Nakuru Mashariki, Bwana Were Simiyu akituambia mpangilio huo wa aliyekuwa jaji mkuu wa taifa hili Bwana Maraga akitarajia kwamba atakuwa akiwasili katika eneo hili wakati wote tutatokea sasa hivi. Ni taarifa ambayo tutakuwa tukifuatilia kikaribu kujua mwisho wa kesho ni lipi litakalokuwa limezungumzwa na wale watakaokuwa wakihudhuria kikao hicho cha kesho. Muhimu sana ni mambo yepi atakaokuwa akiibuka au yepi atakaokuwa akizungumzia katika kikao hiki. Kutoka kaunti ya Nakuru na kurejesha kwako Rashid, mie Evans Asiba.